Mwanaharakati na mwanyabiashara na mwanamke wa Machakos. Tumeghadhibika sana kwa sababu ya watoto na femicide zile zinaendelea Machakos. Na inaanza sana sana na the leadership of Machakos. Sijui kwa nini mwanaume mzima anasimama kutukana wamama, na tunaona vile watoto wetu wanaendelewa na kudhulumiwa na kuuawa na kufanyiwa mambo mengi mabaya. Leadership should be respected. Institution of leadership should be respected. Hata kama ni mwanamke, hata kama ni mtoto wako kwa hicho kiti, arespectiwe. Very soon those men will be in those seats. Na kama hauheshimu uongozi kwa sababu ni ya wamama, hata wewe, sisi wanawake wa Machakos tumesema, if you don't respect our women, we are not going to vote you. Hata kama wewe ni nani. Tunakataa, tunakataa, tunakataa wanaume wakitukana wanawake. Tunakataa gender violence against women, even some men. Tumekataa kwa sababu sisi tunataka amani. Na tunataka amani Kenya na Kenya yote nzima. Asanteni.
Naitwa Christine Koki. Mimi ni secretary wa maendeleo ya wanawake Machakos County. Niko hapa kuongea kama kiongozi wa wamama kwa sababu ya matamshi ambayo tumeyasikia ambayo hayakutufurahisha. Kwanza ningependa kusema hivi. Sisi kama wamama wa Machakos tumesikia viongozi na sana sana wewe Mheshimiwa Mavoko, Mheshimiwa Mutemba, tukakuona juzi umekuja Machakos ambayo iko katika eneo ya kaunti ya Machakos, na umekuja na timu yako ambao mlikuwa mmekuja kupigia debe chama chenu ama mrengo wenu. Sasa sisi tumeghadhabishwa sana na matamshi yako na tunajiuliza kweli wewe ni kiongozi unayefaa? Kwa sababu ukisimama na kutusi gavana wetu, gavana ambaye tulimchagua, gavana ambaye tunamheshimu, ni wazi kwamba umetusi wana wa Machakos wote wale walimpigia Machakos gavana kura. Na sisi hatutavumilia. Gavana yuko kwa kiti na tunaomba apewe nafasi yake afanye kazi. Tunaomba pia aheshimiwe kama mama na kama kiongozi. Wakati wa kudhulumu na kudhalilisha wamama kulingana na jinsia zao umepitwa na wakati. Huwezi simama ukaanza kutusi mama kiongozi ati kwa sababu sijui matiti yako na nini, sijui kuna nini. Wewe mbona hatujakutusi na tunajua sehemu zako za siri kama mwanaume? Na hakuna kiongozi amesimama akakutusi.
Hata sisi Waislamu tumekataa kutukanwa na wa...
Tumekataa kutusiwa na
Jina langu naitwa Mwanaima Swale. Sisi wamama wa Kiislamu tumekataa kudharauliwa. Sisi hapana malaya, na hutakuja kusikia mama wa Kiislamu akiwa ni malaya. Sasa sisi tunaomba tupewe heshima yetu. Sisi tumejipatia heshima na sisi tupewe heshima yetu. Mwamama wasemaje? Tupewe heshima wa mama wa Kiislamu. Tumeamua hatutaki kudharauliwa. Kama ni brani hiyo, hatutaki kudharauliwa. Tunataka kupewa heshima yetu.